Familia moja inayoishi mtaa wa Mvuleni, kata ya Msongola, wilayani Ilala, jijini Dar es Salaam imeamua kuwasitisha watoto 10 kwenda shule kwa lengo la kuwatoa sadaka kwa Mungu kwa kumtumikia na kuachana na mambo ya dunia. Hadubini Habari kwa Kina iliamua kufuatilia kisa na mkasa na kukutana na mambo ya kushangaza ndani ya familia hii. Fuatana na mwanahadubini wetu Kulthum Al katika taarifa hii.
Ni kwa nini watoto wadogo wakatishiwe masomo na wazazi waamue kuachana na shughuli zingine za kidunia kwa madai eti wanamtumikia Mungu? Je, watakula nini? Ni miongoni mwa maswali ambayo niliyokuwa najiuliza na kuamua kufunga safari hadi mtaa huu wa Mvuleni, kata ya Msongola, kujua undani wake. Hapa ni nyumbani kwa wazazi.
Nimewatoa kama vile sikuwa nao, nimewatoa sina, nimewatoa sadaka.
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mama huyu bila wasiwasi wowote anasema yeye na familia yake wameitwa na Mungu na waachane na ya dunia, baada ya kuamini kuwa wametokewa na Mungu na kuagizwa kumtumikia.
Kupitia hawa watoto Mungu umeweka agano nao, basi Bwana utafanya lile ambalo umekusudia. Lakini alichoweka ndani ya watoto yeye si anajua. Mimi ni kama chombo ambaye nalea wale watoto ili Mungu atimize kusudi lake. Kwa hiyo sasa anapokukataza kitu Mungu usifanye hivi, sasa ndafanyeje? Ikiwa wale pale wadogo nilishawaandikisha shule, je, napata wapi ujasiri wa kuwatoa wale wakubwa? Unaona? Kwa hiyo utagundua kwamba ni kitu gani kilichonipata mimi. Kama wale pale nilipata mwamko, wale pale mwaka kesho wangekuwa darasa la kwanza. Unaona? Hao hapo. Sasa unapata akili, mimi nimeingiliwa na nini mpaka nimewatoa watoto shule?
Baada ya kusikia msimamo wa mama huyu mzazi na sababu ya kuamua kukatisha masomo watoto wake, Hadubini Habari kwa Kina ikaendelea kufunga safari hadi katika kituo cha kulelea watoto wanaoishi katika mazingira magumu kinachojulikana kama Chanika Children Shelter, ambapo watoto hawa wanahifadhiwa. Hapa nilitaka kujua wanaishi vipi na maisha yao yamebadilika vipi.
Tukatoka makanisani tangia mwezi wa 4, tukakaa nyumbani mpaka sasa hii. Hatukuwepo kanisani, hatushirikiani na hatuchangamani na mchungaji yoyote wala na kitu chochote kile. Sisi tupo nyumbani tumetengwa na Mungu.
Ndio ndipo nikasikia sauti ya Mungu ikiniita, Yusufu, acha vyote unifuate unitumikie. Kwa mimi upande wangu sikutaka kabisa kufanya hicho kitu. Nilibishana na sauti ya Mungu, niliumwa. Niliumwa sana kabisa, nilikuwa hospitali. Lakini bado sikuacha kwamba nini niache shule, nilikuwa napenda sana shule. Na darasani nilikuwa na uwezo. Lakini basi Mungu aliponiita sikukataa, nikakubali, lakini kwa wakati nimeshapitia yote.
Naam, hivyo ndivyo wanavyosema watoto wenyewe kutokana na walivyofundishwa na kuaminishwa. Lakini je, uhalisia ukoje na haki yao ya kusoma, nani wa kuwasimamia mbali na wazazi ambao nao wanaamini hivyo? Sheria ya elimu namba 25 ya mwaka 1978, marekebisho yake yaliyofanywa mwaka 1995 na 2002, inaeleza wazi mtoto ana haki ya kupatiwa elimu kuanzia elimu ya msingi hadi sekondari. Sheria hii inamtaka pia mzazi na mlezi atakayethubutu kumkatisha masomo mtoto atachukuliwa hatua za kisheria. Kutokana na haki hii ya kisheria, Hadubini Habari kwa Kina inabisha hodi katika ofisi ya serikali ya mtaa huu wa Mvuleni, na hapa nakutana na mjumbe Juma Mpondo.
Kweli tulifika tukakutana na watoto zaidi ya 20 pale na wakaka wengi kadhaa, Lakini pia tukajaribu kuwahoji katika mambo tuliokuwa tunawahoji, wanasema wao wameachishwa shule, na si tu shule, wataachishwa kila namna ya jambo katika ardhi ya dunia, kwa sababu wametumwa kufanya kazi ya Mungu. Kwa kazi hiyo inapelekea wao waone hata serikali si lolote, kwa sababu wao kama wao wanaamini tu kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na katika ibada zao tulijaribu kuhoji kitu gani hasa wanachokisimamia. Wanasema sisi sio watu ambao tunatakiwa aje pasta ama mchungaji atufundishe, hapana, bali Mungu mwenyewe anatoa taarifa kwa namna fulani ya Biblia ama andiko fulani ndani ya Biblia, na ndipo tunalisoma ama kuponya au kwa maana ya kutibu ama kuongoza kuelekea mbinguni. Kwa hiyo kwa maelezo yao mengi sana tuliona ni watu waliokosa maarifa na wanahitaji wasaidiwe.
Jeshi la polisi nchini ndilo lenye dhamana ya kusimamia utekelezaji wa sheria zote nchini. Je, wamechukua hatua gani kwa wahujumu hawa wa haki za elimu za watoto hawa? Ni swali ambalo nilimuuliza Janeti Magoni, kamishna msaidizi na kamanda wa kipolisi mkoa wa Ilala.
Tumewakamata na sasa hivi wapo nje kwa dhamana, ila tunaendelea na upelelezi. Upelelezi kwa maana ya wale watoto wanaosoma shule za Dar es Salaam umekamilika kwa sababu tayari tumeshafanya mahojiano nao kuthibitisha kuwa kweli wale watoto, kuna mtoto wa darasa la 7 kufanya mtihani wa darasa la 7 na kuna mtoto wa sekondari kidato cha kwanza haendi shule. Hivyo tunaendelea na upelelezi kwa sababu mtoto mwingine anatokea Mbeya na mwingine anatokea Mwanza. Hivyo tunawashirikisha wenzetu wa mikoa ile kuweza kufika katika zile shule ambazo wale watoto wanasoma na kuweza kupata uthibitisho kuwa kweli wanasoma hapo na kuwa kweli hawaendi shule.
Watanzania wengi ni waumini wa dini mbalimbali, hasa dini mbili kuu, Kiislamu na Kikristo, ambapo maandiko matakatifu yanasisitiza kuhusu umuhimu wa elimu ya duniani.
Agano la Kale tunaona hasa vile vitabu vya hekima, hekima ya Yoshua bin Sira, hekima ya Sulemani, kitabu cha Mithali, vyote vinaongelea umuhimu wa kutafuta elimu.
Katika Uislamu kwanza hapajabaguliwa elimu. Amri ya Mwenyezi Mungu ya kutaka kusoma imesema tusome. Tusome kile ambacho kenye manufaa katika maisha ya mwanadamu. Kwa maana hiyo ni kwamba Uislamu unaagiza na unaona elimu yoyote ile yenye manufaa ya mwanadamu, sawasawa ni elimu ya mazingira ama sawasawa ni elimu ya kiimani, vyote vina nafasi sawasawa na muhimu katika Uislamu.
Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mara nyingi katika hotuba zake amekuwa akisisitiza kuwa haki muhimu ya kumpatia mtu ni elimu. Katika nukuu yake mojawapo ya Baba wa Taifa aliwahi kusema,
Elimu yoyote shabaha yenyewe ni kurithisha kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine maarifa na mila za taifa na kuandaa vijana waweze kuchukua nafasi zao katika kulitumikia na kuliendeleza taifa. Hayo ni maneno ya Baba wa Taifa.
Nikiripoti Hadubini habari kwa kina, mimi Kulthum Mwali wa TBC.